Naam, bila shaka wengi tulikutana na mahojiano ya huyu mzee kutoka huko Iringa ambaye anafahamika kwa jina la Makosa. Katika interview yake moja alikuwa akizungumza alipoulizwa, bwana, kwa nini umefilisika ili hali ulikuwa ni tajiri, una hospitali, una magari na vitu vingine vingi kweli kweli, ilikuwaje ukafilisika? Mzee huyu akazungumza kwamba ni matumizi mabaya ya madaraka, lakini pia wema kupita kiasi. Interview ile bwana ili weza kupendwa na watu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao walishare hiyo clip hivi karibuni ni mtu mzima Diamond Platnumz, akawa ameshare hicho kiklipu akasema kwamba sikiliza interview hii, kuna kitu cha kujifunza na anatamani sana nikutane na huyu mzee, yani Diamond akutane na mzee Makosa, kwani amevutiwa sana vile ambavyo alikuwa akijibu, lakini vile ambavyo alikuwa amejieleza vizuri katika ile interview. Sasa juhudi za watu kumtafuta mzee Makosa kumkutanisha na Diamond zikawa zimeanza, na hii leo bwana Diamond amekutana na mzee Makosa kama hapo ambavyo unaona katika hiyo video, katika hii picha akiwa jamaa ambaye alimfanyia interview mzee Makosa, lakini pia Diamond pamoja na mzee Makosa mwenyewe. Na Diamond bwana aliweza kumpatia bahasha ambayo imetuna kweli kweli, yani bahasha ambayo ndani yake kulikuwa kuna fedha kwa ajili ya kumsapoti mzee huyu katika safari yake ya maisha, kwani tunafahamu sasa hivi bwana amekuwa ni kama omba omba, ili hali alikuwa ni tajiri ambaye kila mtu alikuwa anamfahamu huko Iringa. Sasa kuna kitu kikubwa cha kujifunza kupitia mzee huyu Makosa pamoja na ile interview ambayo alikuwa ameizungumza na kujieleza vitu vingi sana. Kama hujaitazama, nenda akaitazame interview ya mzee huyu, utapata kujifunza mambo mengi kweli kweli. Lakini pia tumpongeze bwana mzee Diamond Platnumz kwa ajili ya kumsapoti mzee huyu kwa kile kidogo ambacho alisema atamsapoti. Kwa hiyo ni mfano mkubwa wa kuigwa. Tuige bwana vitu vizuri, tuige na mtu akifanya vizuri tunampongeza.